Liheshimu na kuliinua jina lako. Tumesimama mbele zako tukiwa na shukrani. Hakika ni mkono wako umetubeba. Hakika ni mkono wako umebeba kanisa. Hakika ni mkono wako umebeba familia zetu. Kama sio kwa neema, sijui tungelikuwa wapi leo. Kama sio kwa msaada wako, sijui tungelikuwa wapi siku ya leo. Lakini tumesimama mbele zako na shukrani, tukitazama nyuma ambapo umetutoa, tunasema wewe ni Ebeneza. Tukuka katika haya madhabahu, Roho wa Bwana. Wewe ndiye tuliwashiwa kama msaidizi wetu, mwalimu wetu, mfariji wetu. Chukua ibada yote, kajitukuze ukitenda mema na makuu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Karibisha mtu katika uwepo wa Bwana, karibisha mtu katika nyumba ya Bwana, salimia watu kadhaa. Haleluya, amen, amen, amen. Wakaribishe katika uwepo wa Bwana. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Na shukuru Mungu sana kwa sababu ya wema na uaminifu wake, sababu ya fadhili zake. Ubali huu Bwana amenileta, hakika yeye ni Ebeneza. Nashukua nafasi hii kuwakaribisha wote katika uwepo wa Bwana. Karibu tuweze kulisikia neno la Bwana. Najua Bwana anaenda kutenda mema asubuhi hii ya leo. Nataka tufungue katika kitabu cha First Chronicles. First Chronicles. First Chronicles 10. First Chronicles 10. Verse number 13 and number 14.
First Chronicles 10:13 and 14. So Saul died for his unfaithfulness, which he had committed against the Lord, because he did not keep the word of the Lord, and also because he consulted a medium for guidance, but he did not inquire of the Lord. Therefore, he killed him and turned the kingdom over to David, the son of Jesse.
Naomba tusomewe na pia Biblia ya Kiswahili na mzee wetu.
Inasema basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosea Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, na tena kwa kutaka shauri mwenyewe pepo, kwa kutaka shauri kwa wenye pepo na watumbuzi aulize kwake. 14 Asiulize kwa Bwana. Kwa hiyo akamuua na ufalme akamgeuzia Daudi mwana wa Yese.
God bless you. Baba wa mbinguni, litie pumzi neno lako. Unapolileta washa likalete uzima, washa likatimize kusudi lako. Ninajifisha katika damu ya Yesu. Ninaomba mamlaka na nguvu katika neno lako, likaweke huru na likainue. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mtu na anisaidie kusema amina. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. The theme yetu ya mwaka ni pasipo uwepo wa Mungu hatutaweza. Haleluya. Only the presence of God can make a difference. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tukiangalia maandiko haya tunaona mtu Mwenye alikuwa amemwagiwa mafuta na Bwana alikuwa anaitwa Saul. Lakini Biblia inasema, neno la Bwana linasema ya kwamba kuna mahali alifika akakosa kuenenda na Bwana. Na siku ya leo tunataka niongee mambo manne ama matatu ambao ilisababisha Saul asitembee na Bwana. Na ujue ya kwamba neno la Bwana linakuwaga funzo kwetu. Biblia inasema imeandikwa ili iwe funzo kwetu. Kwa hivyo siku ya leo umuhimu ni ya kwamba hili neno ukaweza kujifundisha nayo na ukaweza kujua ninafaa kutembea na Mungu namna gani nisije nikaondolewa uwepo wa Bwana. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba this is how Saul died. Hakukufa kwa mapenzi ya Mungu. Wapendwa, sio vifo zote zinatokanaga na kusudi na mapenzi ya Bwana. Kile kitu kilisababisha kifo cha Saul ni kwa sababu ya kumtotii Bwana. Kwa hivyo kuna mambo machache hapa nimetayarisha ambayo nataka tuweze kushiriki pamoja nanyi, na najua Bwana ataweza kutusaidia. Jina la Bwana lipewe sifa. Jambo la kwanza ambalo lilisababisha kifo cha Saul, alivuka kitu kinaitwa mipaka. Alivuka kitu kinaitwa mipaka. He crossed boundary. Wakati tuliokoka kuna mipaka ya imani. Haleluya. Wapendwa, kama unataka kwenda mbali na Bwana, usicheze na mipaka. Nisaidie kuhubiria aliye karibu na wewe, mwambie weka mipaka. Jina la Bwana lipewe sifa. Kile kilisababisha Saul asipelekane na Bwana, hakuweka mipaka. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wakati alikosa kuweka mipaka, hapo ndio hakuweza kujua ni mpaka wapi mipaka ya the king and the priest imefika. Hakuelewa nafasi yake, hakuelewa mipaka ya mafuta ya king na mipaka ya mafuta ya priest imefika wapi. Point number 2, mipaka yenye naongelelea kuhusu pia mipaka ya kumsikiza Bwana. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Na hii katika hii hali ya kuvuka mipaka hatuoni yeye peke yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Tutaona pia watu kadhaa ambao waliweza kuvuka mipaka. Praise be to the name of the living God. Point ya pili, yeye ilisababisha shida yake kuona kama Mungu amechelewa. Kuona Mungu kama amechelewa. Naomba unisikize mpendwa, na ninaomba unisikize vizuri sana. Katika wokovu na wakati uliingia katika imani, ni vizuri ujue na ujue vizuri sana, wakati wa Mungu ndio mzuri. Haleluya. Naomba unisikize na unisikize vizuri sana. God time is always the best. Msichana ulio katika hii kanisa, wakati wa Mungu ndio wakati mzuri. Nashukuru Mungu, hapa kuna wasichana kama watatu tushawahi waita pale kwa ofisi tukiwa na Mama John. And I give God all the glory. Wengine hata sio hapa, tulikuwa tumeongea nao tukiwa kule pande ya Isiri. Na kuna maneno tuliweza kuwaambia. I remember mmoja tulimuita, mtoto wake wa kwanza alikuwa mpaka amefika form 4, alikuwa amemaliza mpaka form 4. Lakini I remember my words ambao nilimwambia Mama Joy can recall. Nilimwambia kama unataka kuoleka, hata kama huo mtoto uko na yeye amefika form 4, kile Mungu anaweza patia kijana anaweza hata wewe kukupatia. Believe me, hakumaliza huo mwaka bila kufunga ndoa. Na mnamjua alioleka pande za nini? Kunaitwa kule kwa Waiguru kunaitwa wapi?
Kirinyaga.
Kirinyaga. Why? If you can kama unaweza simamia utakatifu na Mungu aone utakatifu wako, Nataka nikuambie msichana ulio hapa, Bwana atakuja kwa wakati wako. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukamuita mwingine, alikuwa amevunjika moyo kabisa. Kabisa. Kabisa, na alikuwa amevunjika moyo kwa sababu ya kitendo kilikuwa kimetendeka kwa maisha yake. Haleluya. Maana kuna mahali alikuwa ameoleka akiwa hajaokoka, lakini ile familia alioleka ikamfukuza na ikasema hatuoani hii kabila. Na kwa hivyo yule msichana walikuwa wamependania na kijana hapa Nairobi, ameshapata mtoto, akifikiria anapelekwa kuonyeshwa nyumbani, alifukuzwa tena hadharani, toka toka toka, nenda nenda nenda. Yule msichana akatuambia, "Pastor, kama kuna kitu siwezi wahi taka ni mambo ya wanaume. Nilimalizana na wao kabisa na nikaoga mikono." Haleluya. Tukafanya kazi kubwa sana na Mama Joy, tukaponya moyo wake. Kisha tukamwambia kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika nini? Ugali. Na tunaamini Mungu kama ni mapenzi yake atakuja kukubariki na the right person. Haleluya. Akakaa miaka mingi, akakaa miaka mingi. By God grace alioleka na pastor wanahubiri Githurai. Jina la Bwana lipewe sifa. What am I telling you? God time is always the best. Wakati wa Mungu, wacha haraka. Saul alipata kuona kama Mungu anachelewa, akaanza kumsaidia Bwana. Akaanza kumsaidia Bwana. Haleluya. Akaanza kumsaidia Bwana. Kwa hiyo sijui I don't know, sijui kwa nini sikuwa niende hiyo dimension, lakini huenda kuna mtu ninasaidia hapo katika nyumba. Wakati tulikuwa tunafunga ndoa miaka mingi ambayo ilipita, tukiwa na Mama Joy, kuna msichana mmoja alikuwa our intercessor. Na mimi nilikuwa pia na kijana mmoja mwenye alikuwa our intercessor. Yule msichana tukamuongelesha sana kusimamia utakatifu na kumngoja Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kulifika wakati akaona kama Mungu amechelewa sana. Sijui kwa nini niongee haya, sikuwa niongee haya, lakini huenda kuna mtu ninasaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Akaona kama Mungu amechelewa sana, lakini sisi tulikuwa tumemtia moyo sana kuhusu kumngojea Bwana na kumwamini Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na imagine kuna wakati alikuwa amekata tamaa kabisa, na akawa kabisa amekaa kana ya kwamba amegive in. Jina la Bwana lipewe sifa. But alikuwa anatuambia alikumbuka maneno yetu. Nimngoje nani? Nimngoje nani? Bwana. Guess what? Kumbe wakati anavunjika moyo ndio Mungu ametayarisha kuoleka na ndoa ya kanisa. Hiyo wiki ndio alikuja akaulizwa na mwenye amemuoa mpaka wa leo, na wako na ndoa mzuri sana mpaka saa hii tunaongea. Huenda kuna mtu ninasaidia. Huenda kuna mtu unaona umefika mwisho wake. Hii ndio ilikuwa shida moja ya Saul. Maana aliona kama Bwana anachelewa. Maana Samuel alikuwa amemwambia nitakuja. Na nitakuja siku ya ngapi? Wow, mnasomaga Biblia? Alikuwa alikuja siku ya ngapi? Ya saba. Bwana Yesu apewe sifa. Na ile siku alikuwa amesema atakuja. Tuulizane hapa, Samuel alikuja ama hakukuja? Alikuja. The only difference, alikuwa anamgoja asubuhi, Samuel akakuja jioni. Biblia inasema ya kwamba wakati wa Mungu ndio the right time. Hallelujah. God time is always the best. Huenda wakati unamgoja na unamtarajia Bwana, huo ni wakati wako. Bwana ako na wakati na dakika zake ambazo anataka kukutembelea nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ikafika mahali akaona kana ya kwamba already amechelewa. Akaona kana ya kwamba Amechelewa, akaamua ya kwamba, oh my God, jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Akakuwa impatience. Hallelujah. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiangalia katika kitabu cha First Samuel 29 na First Samuel 30, lakini nataka tu utanisomea tu hapo 29 mistari miwili ya mwisho hapo na hapo. Okay, 29 you can write, you can read it all kwa wakati wako, lakini somee tu hiyo First Samuel 1 30 verse 1 hapo. Lakini kwa sababu ni long story, just write, wacha nikuelezee. Tunaona Daudi katika First Samuel 29 and First Samuel 30. Daudi kuna wakati aliona kama Bwana amechelewa. Na kama vile mnajua Daudi alikuwa anaheshimu mafuta sana. Si mnakumbuka hata ile siku alipata nafasi ya kumuua Saul, akasema hawezi kata nini? Hawezi guza nini? But katika hii maandiko haiko hivyo. Ukisoma hiyo maandiko utasikia kuna mahali Daudi alikuwa amefika, ameshoka na akaamua sasa wacha wapigane na Saul. Na ukiangalia First Samuel 29, alienda kushikana na maadui. Na aliposhikana na maadui, First Samuel 30 inaongea kuhusu wakati walikuwa wanaenda kupigana, wanataka kwenda kupigana na Saul. Bwana Yesu apewe sifa. Na uelewe adui ni mbaya. Hiyo vita ndio Daudi alikufia. Uelewe Daudi, adui alikuwa amepanga damu ya Daudi ikufie kwa mikono ya nani? Adui alikuwa amepanga damu ya Saul ikufie kwa mikono ya nani? Ya David. Ukisoma maandiko, hiyo ndio ile vita Saul alikufia. Lakini na Bwana aheshimiwe na Bwana na atukuzwe. Kwa sababu hata kama Daudi alikuwa anataka, Biblia inasema ya kwamba alikataliwa.
Amen.
Wale walikuwa waende wakapige Saulo na yeye. Ukisoma hapo chini verse 29, hiyo ya 29, utasikia the Lord of Philistine wakiitana mkutano. Wanasema huyu ni Daudi, tukapigane na yeye. Hapana. Hapana. Huyu ni yule aliibiwa, maelfu ameua, na sasa akatusaidie. Wakasema hapana. Enda umwambie hatuendi na yeye. Nilipokuwa nasoma hiyo maandiko nikajiombea, na ninataka hata wewe ujiombee. Baba, wakati wote utaniona kwa kambi yenye sifai, hata kama ninaitaka, washainitapiki. Siku moja Biblia inasema Peter, praise be to the name of the living God. Soma katika kitabu cha Matthew 26 verse 73, ukisoma katika kitabu cha John 10 verse 28 to 30, tunaona Peter amejifisha mahali, lakini kamsichana kakamuona, kakasema huyu anaongea kama wao. Haleluya. Wapendwa, nisikizeni. Andũ arĩa mathĩrĩirio muoyo matingĩrekwo mathire.
Amen.
Wale watu Mungu amesema ni wake, hata kama watajikuta katika mitego, Mungu hatakubali tuishi. Biblia inasema hata kama moyo wa Daudi ulikuwa umeamua, mkono wa Bwana ukamuokoa. Si ninaomba katika jina la Yesu, kama kuna siku nitajikuta kwa kikundi hakifai, si mkono wa Bwana ukaniokoe. Si ninakuombea mpendwa, kama kuna siku utajikuta katika kikundi chenye hakifai, praise be to the name of the living God. Elewa ya kwamba Daudi alikuwa ameamua na adui alikuwa anajua hiyo ndio ile vita. Ukiendelea kusoma hapo 30, 31, 32, utaona hapo ndio Saul alikufia.
Kwa hiyo adui alikuwa amefanya hesabu vizuri sana. Alikuwa anataka damu ya Saul ikuwe kwa mikono ya nani? Ya Daudi. Lakini mkono wa Bwana ukamwokoa. Ninakuombea na ninajiombea. Kama ninaweza kuwa ama unaweza kuwa kuna eneo ambao adui amekupangia ucross the border, Jehova na akuokoe. Wapendwa, unisikize vizuri sana. Ukienda hapo 30, ukisoma sasa 30, maana ni long story ndio nimesema hatutaweza kuisoma. Utakuta wakati walirudi, walikuta wake zao, watoto wao wamenyakuliwa. Naomba unisikize kanisa, wakati wote umecross border, you have no security. Daudi amepigana vita mingi sana kwa Biblia, lakini hakuna vita moja alipigana akakuta familia yake imeguzwa. Lakini hii vita ambaye hakuweka mipaka yake, maana alienda kupigana na mwenye hafai kupigana na yeye, baba yake wa kiroho. Maana ile vita sio Mungu alikuwa amemuelekeza. Biblia inasema wakati alikuwa anatoka katika hiyo vita, alikuta wake wake, alikuta watoto, alikuta vitu zao zimenyakuliwa. Na kile kilifanya vitu zake zinyakuliwe sio juu ya kitu kingine, maana Daudi hakuweka mipaka. Kanisa, naomba mnisikize. Tuko na mipaka yenye hatufai kuvuka, na wakati wote hatuvuki ile mipaka, we are secure. Unajua Saul kuna neno alinena ikaniguza sana. Haleluya. Hebu soma katika 1 Samuel 13 verse 13. 1 Samuel 13:13. Leo nimesikia Kiswahili kinaingia vizuri. Naomba leo tusomee na Kiswahili. 13:13.
Anasema naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyekuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele.
God bless you. Hebu endelea.
Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu apendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe haukulishika neno la Bwana alilokuamuru.
Amen. Nataka sijui wale mnasoma ya Kiswahili ya Kiingereza mniangalilie hapo imeandikwa I force myself. Nilijilazimisha. I force myself. Iko tu hapo 13 kwa Kiingereza, hebu niangalilie tafadhali baba shika. I force, nilijilazimisha. Hiyo neno ndio ninatafuta. Iko tu hapo 13. First Samuel 13:13. Uangalie iko tu hapo. Nilijilazimisha. I force myself. Hii ndio ile neno alimujibu Samuel ati ya kwamba nilijilazimisha kutoa ibada. Haleluya. Aya, unaponiangalilia iko tu hapo juu, just look it for me. Ni wakati alimwambia ya kwamba wakati niliona maadui wanakaribia. Haleluya. Sasa tuko pointi ya pili, ya tatu. Kitu kingine chenye kilifanya Saulo atoke kwa kusudi la Bwana wakati aliona maadui wanakaribia. Maana alisema nini? Aliona maadui bado wanakuja na Samuel hajafika.
Hiyo neno ninaitafuta hapo, akasema I force myself, nikajilazimisha kutoa ibada. Kwa hivyo kwa my notes nasema nini? Attacks. Attacks katika maisha ya mtu inaweza fanya, andika tu, haina shida, just write, no problem. Attacks katika maisha ya mteule inaweza sababisha. Benson, simama usome kama umeipata.
Verse 12.
God bless you.
Therefore said I, the Philistines will come down now upon me to Gilgal, and I have not made supplication unto the Lord. I forced myself therefore and offered a burnt offering.
God bless you. Naomba mnisikize. Saul anamwambia Samuel, wakati niliona maadui bado wanakuja na bado wanaendelea kunikaribia, na hapa kondoo iko hapa, kisu iko hapa, mwenye hayuko ni mmoja tu, ni mtumishi. Na ninaona maadui bado wanafanya nini? Nikajilazimisha kufanya nini? Akafuka nini? Haleluya. Biblia inasema alipoona maadui wanakaribia, kuna ombi moja nitakuombea na nitajiombea. God deliver my life from attacks. Attacks can make somebody to go beyond the border. Haleluya. Mungu na akukomboe kwa mikono ya maadui. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana wakati maadui walikuja, ndio ilikuwa sababu moja ya Saul. Si ya kwamba hakujua anafanya makosa, alijua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mtu ameona kama amechelewa, kuna mambo mengi sana mtu anafanyanga. Sijui kama ushaiona mpaka vile wakati mwingine pengine hata pengine naenda kuhubiri mahali na ninajua masaa imenipitisha. Nikikutana na mimi kwa barabara utashangaa kama ni pasta wako. Vile hiyo gari inafanya nini? Inaenda. Lakini hata wakati mwingine unafika mahali ulikuwa unafikia, unakimbia kwenda kufanya ibada, unakuta hata unaulizwa kunywa kashai kwanza, washa waimbaimbe nyimbo mbili tatu. Lakini sasa ukikumbuka zile visanga umefanya kwa barabara. Halo, wapendwa, naomba mnisikize. Wakati mtu anaona kama amechelewa, huko ndio kumetoka injili za ujanja. Huko ndio kumetoka injili za kutekia washirika advantage. Huko ndio kumetoka injili za kuuziwa watu maji. Huko ndio kumetoka injili za kufanya sijui uziwe hadi kashi. Wapendwa, sikatai hii mambo, Mungu anaweza patia mtu ufunuo. Lakini wapendwa, wengi sio ufunuo. Wengi imetokana na kuona kama wamechelewa. Wengi wametokana na kuona kana ya kwamba kuna wengine unajipima na wao. Unaona wengine kana ya kwamba wamefanya mambo na haujafanya. Unaona wengine kama amenunua gari na haujanunua. Unaona wengine kama amejenga ploti na haujajenga. Nataka unisikize wapendwa, wamama mlio katika nyumba nisikizeni. Peeni wazee wenyu amani. Wakati wa Mungu mtapata kila kitu. Wacha kwenda kushinda ukimnyima baba amani. Tutajenga lini na hii ni miaka? Halo? Halo? Soma hata Proverbs 21 inasema mke mzuri ananunuaga kiwanja. Hata wewe mzee jitetee na maandiko. Muulize ni kiwanja gani umenunua nikakataa kujenga. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Proverbs, si ndio? Si ni Proverbs 31 inasema. Proverbs 31 inasema hata mama mzuri alinunua kiwanja. Na si anaitwa hapo Proverbs 31. Hata alinunua nini? Halo? Halo wapendwa, ati unanyima mpaka mzee amani. Washa uende ukute kwa rafiki yako kuna viti, halo, kuna nini kumepambwa. Hiyo siku mzee hawezi lala kwa hiyo nyumba. Halo, hebu angalia vile jirani yetu. Hebu Hebu angalia vile wamefanya. Wapendwa, wacha kwenda na spidi ya watu wengine. Ah, haleluya. Kwanza ni mama ananiambia nirudie hapo. Ukisikia akisema nirudie, inaingia. Nataka nirudie tena. Wazee wapewe amani. Yeah! Jina la Bwana lipewe sifa. Ati ya kwamba huwezi kubali mzee wako alale. Tugakari. Halo, tutajenga lini? Wewe tu ni kukaa hapa ngee. Ah, hiyo pepo na ishindwe kwa jina la Yesu. Wapendwa, hata wazee wengine mnaona wakibeba bunduki sio kupenda, ni kuigua thayo muciĩ na nĩarenda gũkenia mũtumia.
Amen.
Ah, sinasikia mpaka mzee amechukua mic. Huyo mzee apigiwe makofi mazuri. Haleluya. Amen.
Basi Methali 31:16.
Aha.
She considers a field and buys it.
Tupigie huyo mzee makofi mazuri. Ametafuta mpaka maandiko ya kutetea wazee. Na iko Methali, tuwapatie mpaka wale wa online wasikie. Methali 31 mstari wa ngapi? Kwa 30. Mzee ukisikia umesukumwa sana, unasoma Methali 31 mstari wa 16. Ati ya kwamba huyo mama amenunua kiwanja. Hebu muulize ni gani umenunua nikakataa kujenga? Au pigia Bwana makofi mazuri. Ukimwambia kama hujafanikiwa kununua, basi nipe amani. Wapendwa, kuna familia zimekosa amani sana kwa sababu mnajipima na watu. Kwa sababu mnajipima na watu. Kuna watu mpaka huwezi pata, huwezi nona. Kwa sababu kile kinakusumbua sana. Na sisemi ya kwamba kama hunoni ni mawazo, hapana, I'm not saying that. Lakini nasema kuna wakati unaweza jiwekelea mawazo mengi mpaka mwili wako unafanya nini? Sio juu ya kitu kingine, maana unataka kukua kama so and so. Kuna mtu hapa mpaka hajipendi, anaendaka kwa kioo kile anaona hapendi. Halo, unajishukia wewe mwenyewe. Unafikiria ukijishukia utapendwa na nani? Rejection start with you. Rejection does not start from outside. Rejection start with you. Na siku ya leo ningetaka niseme ya kwamba kutoka hapa kwenda mbele, amurisha moyo wako na uweze kujilazimisha ya kwamba utafanya mapenzi ya Bwana. Hautaenda na hiyo mbio. Kuna mbio unaweza jiekelea. Kuna mbio unaweza jiekelea kwa sababu unakimbia na mwenzako. Haleluya. Kama mimi pasta mwenzangu pengine naona nimebarikiwa na kasuti kazuri kutoka ng'ambo, na ile kasuti ni ka 100,000. Halo? Naye sasa pasta mwenzangu pengine anataka kuvaa kama hako, anajikakamua kwenda kutoa pesa kwa akaunti kununua 100,000. Lakini hajui kale kasuti ninavaa, nimebarikiwa na 100,000 lakini mtu amenunuliwa kutoka ng'ambo. Kwa maana ile neema iko kwa mwenzako, sio ile uko nayo. Ridhika na kiwango chako. Haleluya. Wapendwa, kula na ulale na upate amani, kwa sababu hii roho ya kutoridhika ndio ilifanya Saulo ajikute kwa shida. Ninaona mpaka wazee wale wako karibu na wamama wanawanongonezea. Mnaonezea kabisa, mwambie nipatie amani. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. You cannot be me, I cannot be you. Kama Bwana amekusaidia uko na neema ya kuwa mbele yangu kidogo, well and good. Hakuna mtu tunashindana na yeye. Hii maisha sio mashindano. Do what you can. Do what you can. Fanya kile unaweza. Kama si hata Biblia inasema vizuri, yule alipewa 10, yule alipewa 2, yule alipewa 1. Wakati mwenye hazina alikuja, hakuuliza kile hajapeana. Na hata mwenye alilete 2 aliambiwa well done. Mwenye alilete 5 aliambiwa, hakuna mtu aliambiwa kitu zaidi. Hapana, wapendwa, naomba mnisikize. Hakuna kitu zaidi. Mshahara ni ule ule, well done. Hello, well done. Kwa maana yule alilete 2 ni kiuwezo wake. Mwenye amelete 10 ni uwezo wake. Do your part, leave the rest to God. Tunaona Saul kile kilifanya huduma yake Ni kwa sababu ya kuona kama anachelewa. Wapendwa, ibada mingi ziko makanisani siku hizi, kanisa zimejaa sarakazi, sio juu ya kitu ingine, ni kwa sababu ya watu kuona kama wanachelewa, kwa sababu unataka kukua kama so and so, unataka kufanya kama so and so. Wapendwa, naomba mnisikize, wacheni twende na our pace, na wakati wa Mungu. Kama amesema tutajenga, tutajenga. Kama amesema tutanunua, tutanunua, bila kudanganya watu, bila kuuzia watu chumvi, bila kuuzia watu mshanga, bila kuuzia watu maji, na kazi ya Bwana itasimama kwa wakati wake. Haleluya! Sio lazima nipeleke V8, lakini wakati wa Mungu ninaweza ipeleka. Lakini shida tulio nayo, ninataka maana nimeona mapasta marafiki wangu wamefanya na mimi nataka nifanye. Sio nakuta kupeleka kanisa bio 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 bio. Wapendwa, tuwe na amani, na amani ya Bwana itoshe mioyo yetu, na tuelewe. Katika kitabu cha First Peter 3:9 inasema vizuri sana, wakati wa Mungu ndio nini? Wakati wa Mungu ndio nini? Na anakuja wakati wake, hachelewi na hakuji mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Si wasomee hiyo maandiko wasikie tunapoendelea. Second Peter 3 verse 9.
Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 9. Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 9. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhania kukawia, bali
God bless you. Maliza.
anasema bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
God bless you. Ati Bwana hachelewi kama wengine wenyu mnavyodhania. Ile siku Samueli alikuja, alikuja siku ya 8 ama alikuja siku ya 7? Ile ile siku tu. Kile kilifanya Saul ufalme wake ukose kudhibitika ni kwa sababu alikosa kuwa na utulivu. Wapendwa, juu ya watu wengi kukosa kuwa na utulivu, wamepata baraka ambazo ni fake. Hebu sikia hapo mstari wa 13 mahali tumetoka kusoma, ameambiwa nini? Leo nilikuwa nithibitishe ufalme wako. Kutogoja tu kidogo, ufalme ulikuwa uthibitishwe. Lakini juu ya kukosa neema ya kugoja, ufalme wake haukuthibitishwa. Kama angemgoja Bwana, hiyo ndio ile siku alikuwa ufalme wake uthibitishwe. Wapendwa, si Bwana atusaidie, si Bwana atuwezeshe tuwe katika hali ya kumgoja Bwana, maana wakati wake ndio wakati ambao unafaa. Wacha kukimbizana na mtu yeyote. In this life, the best person kukimbizana na yeye ni wewe. You yourself. Jiulize, have I done my best? Hello? Have I given it what it takes? Ukiona ya kwamba you have not given it, give it what it takes, basi wewe ujilaumu wakati huu. Lakini kama umefanya kile unaweza na umefanya kile ungeweza, usiweze kujilaumu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hapa kuna watu wanajinena mambo mabaya sana. Washa hata watu wa nje wao wenyewe wanajinena mabaya, wanajiona vibaya. Ati kile unajinena, hata kama unahesabia rafiki yako mnakosana, lakini hivyo ndivyo unajiona. Juu ya nini? Maana hauna uvumilivu mpaka na wewe mwenyewe. Jifunze, jifunze kuweza kuwa na ile hali ya kiasi. Shukuru Mungu, hii kiwango umeniwezesha, kesho ninakuamini. Haleluya. Wacha kuwa ya kwamba hata ulali, upate usingizi because of so and so. No, this life is not about so and so. This life is about you and you and you.
Uvumilivu, ufalme ukaenda. Kwa hivyo tunaona nini? Kitu kile kilifanya aweze kuipoteza nafasi yake, tumeona hiyo ni maadui. Kitu cha tatu, wale walikuwa wamemzingira wakaanza kuondoka moja baada ya mwingine. Haleluya. Wakati unasikia Daudi, Jeremia, Biblia ikisema katika kitabu cha Jeremia, amtegemeaye mwanadamu amefanya nini? Saul hakuwa ameweka imani yake kwa Bwana hata akienda vitani. Alikuwa ameweka imani yake kwa majeshi yake. I thank God kuna watu Mungu analetaka kwa maisha yako. I thank God kuna watu Mungu anafanyaga wakuwe karibu na wewe. Lakini kitu moja naomba unisikize na unisikize vizuri. Never trust in them, trust in God. In this life, let me be sincere with you. Anybody, any person can leave you. Ni vizuri tu nikwambia hata kama ni shuku imeze tu. Lakini katika hii maisha kila mmoja anaweza kukuwasha. Job alikuwa amewashwa mpaka na mke wake, anamwambia kufu, enda ukufe. Yaani alikuwa amemkosea imani. Kwa hiyo katika haya maisha chukua Mungu mia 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 mia, wengine wote wachukue 50 50, wachana 51, kama wanaweza toka wakuwashe kwa Bwana. Lakini tunaona Saul alikuwa ameweka imani yake 100 kwa 100 kwa wanadamu, na ndiposa wakati aliona wale anaamini wanamuasha, akaweza na yeye kumuasha Bwana. Kanisa, naomba munisikize, hata kama unaweza washwa na wote, washa, usiwahi kubali kumuasha Bwana. Mshike Bwana 100 kwa 100. Saul akawa kuna watu wameshika sana. Maana ukisoma hapo chini Biblia inasema ya kwamba wakati niliona wameanza kwenda mmoja baada ya mwingine, nao maadui bado wanakuja, nikajilazimisha kutoa ibada mbele za Bwana. Praise be to the name of the living God. Wapendwa, naomba unisikize vizuri sana. Mambo mengine yote katika haya maisha uwe unaichukua 50 50. Watu wengi washawahi hata commit suicide. Naomba unisikize. Ni wale watu wametegemea wanadamu sana. Halo, ni wale watu wametegemea wanadamu sana. Halo, kwa sababu kweli hakuwa anaamini anaweza kufanya hivi. Hakuwa anaamini kitu kama hiyo kinaweza tendeka. Wapendwa, katika maisha yako ni ngumu kuswalu, lakini wacha nikwambie, maana ni ukweli. Katika haya maisha mtu mmoja hawezi kukuacha mpaka mwisho wa dahari. Nataka nikwambie utengeneze ushirika wake vizuri na yeye ni Kristo Yesu. Jesus alone. Hallelujah. Biblia inasema hata kama mzazi anaweza sahau mtoto ambaye amezaa, mimi Mungu wako naweka ahadi na wewe, sitawahi kukuacha. So wakati Saul aliona marafiki wa karibu wameanza kuondoka mmoja baada ya mwingine, Biblia inasema moyo wake ukainama, matumaini yake ikadidimia. Wapendwa, na waomba na ninawasihi nipate watu kama Joshua. Joshua alisema, mimi na nyumba yangu sitamuasha Bwana. Hata kama kongomano mzima inaweza muasha Bwana, nitabaki na Bwana. Joshua hakuwa anajali vita inaweza kuwa kubwa namna gani, lakini jambo moja alikuwa anajua, if God is for me. Joshua alikuwa anakumbuka kuna maeneo Mungu alienda akafanya mambo. Neno la Bwana linasema kuna wakati hata Mungu Nyesha mvua ya mawe na akaua maadui. Yaani wakati alikumbuka yale Bwana ashawahi tenda bila msaada wa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Sanduku ya agano kuwa imewekwa pamoja na dragoni yenyewe bila msaada wa wana wa Israeli inavujavuja dragoni. Joshua akikumbuka matendo ya Bwana alikuwa anajua mimi nikiwa peke yangu plus God. Katika maisha yako usiwahi ondoa plus. Haleluya. Kwa hiyo sasa ikawa moyo wa Saul ulikuwa deep rooted kwa watu kuliko vile ulikuwa deep rooted kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Lakini hapo ndio aliweza kuogopa sana wakati aliona wale alikuwa anategemea wameondoka. Wapendwa, tumtegemee Mungu peke yake. Ni Mungu tu anaweza fanya watu wawe baraka kwetu. Ni Mungu tu anaweza fanya watu. Si Biblia inasema na ni Bwana. Si mnakumbuka hawa watu anategemea. Pale mwanzo Biblia inasema nini? Mungu akaguza watu mioyo. Kwani umesahau hiyo maandiko? Na watu wakatumwa kwa Saul ambao walikuwa wameguzwa moyo na nani? Shida sasa inakuja. Ukinipatia hiyo maandiko haraka haraka, baba Elder Benson, ingekuwa mzuri sana. Saul alisahau hawa watu ni Mungu aliwaguza nini? Wapendwa, na unisikie vizuri sana. Bwana anaweza kubariki na ukuwe na biashara kubwa. Bwana anaweza kukubariki na uwe umeinuliwa, lakini moyo wako uondoke kwa Bwana, moyo wako ushikamane na baraka. It happened to Saul. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana hawa watu unasikia wanasababisha sasa muache Bwana, ni wale alikuwa amegusiwa moyo na nani? Wapendwa, naomba mnisikize. Hiyo biashara yako hauwezi jiletea makastoma. Kwani ni biashara ngapi mmefungua hiyo mlango yote, hiyo street yote? Ukiwaona wakikuja mmoja kwa mmoja, mmoja kwa mmoja, wamepangia duka yako laini, wacha kuwaona, muone Bwana. Sio sukari, hiyo duka ingine haina. Sio maziwa, hiyo duka ingine haina. Kama unauza mboga, sio tu mboga, hiyo kibanda ingine haina. Na unaona wanatoka mpaka mbali, wanasema tunakuja kukula mboga kwa Mama Mercy. Nataka nikwambie, ukiona wanakuja, muinue Bwana, mwambie Bwana, wewe ndio umenipa kibali. Maana Biblia inasema ya kwamba hawa watu alikuwa amegusiwa mioyo na Bwana. Ni vibaya sana Mungu akugusie watu mioyo, lakini uanze kuabudu wale watu kuliko kuabudu Bwana. Nisome hiyo maandiko ya Waenda.
1 Samuel chapter 10, verse 26. And Saul also went home to Gibeah, and the valiant men went with him, whose hearts God had touched.
God bless you.
Amen.
Naomba unisikize. Hawa watu sio yeye alikuwa amejiitia, lakini alipoanza kutembea naye wao, mioyo yao ikaingiana kuliko vile moyo wa Saul uliingiana na Bwana. Na alipoingiana mioyo na wao sana, ikawa ya kwamba sasa Saul hakuwa anamtegemea Bwana, wakakuwa one of the reason yenye ilifanya abackslide. Ngai kaba Ngai angĩndũria, kaba Ngai angĩgũtũria. Mungu na anisaidie nisimame, na Mungu na akusaidie usimame. Ya kwamba the reason ya kusimama kwako isiwe ni wanadamu. Biblia inasema Yesu akapeana mifano ya nyumba ngapi? Haleluya. Akasema hizo nyumba zote mbili, dhoruba zilifanya nini? Nisikuvunje moyo, lakini nikwambie ukweli. Every relationship must be tested. Biblia inasema sio ile tu ilijengwa kwa mchanga, ilijaribiwa. Mpaka yenye ilimejengwa kwa mawe ilifanya nini? Lakini true foundation inajulikanaga wakati wa nini? True foundation inajulikanaga wakati wa test. Haleluya. Na wakati test ilikuja, Biblia inasema ule msingi ulikuwa umewekwa, hebu nisikize, ule msingi ulikuwa umewekwa ndani ya Bwana Ndio ulibaki umesimama. Wapendwa, naomba unisikize, weka imani yako ndani ya Bwana. Wacha kuweka imani yako ndani ya biashara. Wacha kuweka imani yako hata ndani ya mume wako. Wacha kuweka imani yako ndani ya kazi yako. Wacha wakati kuna mtu hata anaanza kustuka. Kai, na mthuri wako akifutwa wira. Ati unaona mpaka ameanza kukua na ile hali ya kufanya nini? Kustuka. Ako mahali kwa mahali anahusiaga pengine kwa kiosk. Na kajo ikikuja itupigie hapa. Na kajo haijakuja. Lakini naanza kusema na kajo ikikuja itupigie hapa. Yaani unafikiria tu ma negativities. Hauonagi mambo mazuri na hiyo mambo inakukosesha amani. Kwa sababu gani? Ilifika mahali Mungu akakubariki na hiyo biashara, lakini kuliko mtegemee Bwana ukaanza kutegemea hiyo biashara. Kuliko mtegemee Bwana ukaanza kutegemea hiyo kazi. Nataka nikwambie siku ya leo, chochote kile ulicho nacho, inua tu mikono uwe unasema ni Bwana. Hii ndoa ni Bwana. Hii biashara ni Bwana. Huu mke wangu mzuri ni Bwana. Huu mume wangu mzuri ni Bwana. Watu wengine hata tumedevelop kitu kinaitwa insecurity. Insecurity sio juu ya kitu kingine. Sijui kama ushaiona ng'ombe ikisaa kale kadama. Kwa Kikuyu tunasemaga yenda muno ekulaga ki?
Rorera.
Yenda muno ekulaga ki?
Rorera.
Ati inaanza kulamba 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 mpaka ile kitu inaitwa umbilical cord inafanya nini? Wapendwa, kuna watu mlibarikiwa na Bwana, lakini mikono yenu wenyewe mnajikatia umbilical cord. Kwa sababu zile baraka Mungu alikubariki zimekuwa the reason ya backsliding yako. Zimekuwa the reason ya kurudi nyuma kwako. Si Mungu anisaidie, si Mungu akusaidie. Ya kwamba chochote Mungu atanigusia na aniletee, oh my God, hakitakuwa sababu yangu ya kumuondokea Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona the reason ya shida ya mtu anaitwa Samson pia. Wakati alizaliwa wazazi wake walimwambia mipaka yao mahali imefanya nini? Imefika. Lakini mwanguko wa Samson ulitokana na wakati alivuka nini? Mipaka. Kanisa, naomba mnisikize. Tuliingia katika wokovu, lakini katika huu wokovu kuna mipaka. Kuna maeneo ambayo Bwana anatuambia this is prohibited. Usiende beyond there. Wazazi wa Samson walifanya vizuri, maana walimwambia. Kila Sunday nasimamaga hapa kukukumbusha mipaka. Na ninakwambia mpaka wako umefika hapa. Washa hii sauti ukaweze kuitii. Maana kitu kingine tunaona kilisababisha mwanguko wa Saul, Bwana Yesu apewe sifa, ni kwa sababu alikosa kutii sauti ya Bwana. He did not obey the voice of God. Why? Si mnakumbuka wakati wa Amori, wana wa Israeli wangeenda vita, Waamori walikuwa wanawatoka nyuma, wanaua wale wagonjwa, wanaua wamama, wanaua watoto. Wakati Mungu aliona hiyo kitendo, akaghadhabika sana. Na Mungu akaona ako na mtumishi ambaye anaitwa nani? Saul. Akainua Saul ili aende akapunish Waamori kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Waamaleki. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati Saulo aliinuliwa ili aende akapunish Waamaleki kwa niaba ya Mungu, Bwana akamwambia, nenda ukapunish Waamaleki kwa sababu ya kile kitendo walitenda ya kuua watu ambao walikuwa innocent katika Israeli. Na kweli Mungu akaona kama Saulo hashiki, na ukweli ni ya kwamba hakuwa anashika. Akamuelezea detail. Akimtuma kwenda kuwaua alimwambia nini? Ukikuta mama ua, ukikuta watoto ua, ukikuta ng'ombe ua, ukikuta mbuzi. Yaani Mungu akataja moja baada ya ingine. Akampatia clear instruction. Bwana Yesu apewe sifa.
Biblia inasema Saulo alipofika kule alicemania na ibũri nono, alikutana na mabusi manono. Alipokutana na busi nono akajua kweli Mungu hakuwa anashika. Kwa akina God hakunaga nono hivi, hii hatuwezi ua, hii tutaenda kutoa ibada. So akaona Mungu hakuwa anafanya nini? Akaona Mungu hakuwa anafanya nini? Anashika. Nataka nikwambie, akabeba zile vikondoo nono nono, vile ambazo hazikuwa mzuri akaua. Lakini wakati Samuel alikuja akamuuliza, ulifanya vile uliambiwa? Akasema ndio. Samuel wakati tu anajibu, naye mkondoo huko sikasema mee. Akamuuliza, ninasikia nini? Kamwambia hapana, tulienda tukaona kuna kondoo mzuri tunaweza kukuletea za ibada. Samuel akamuuliza, tangu lini kutii na ibada sishawahi pelekana? Kutii ni vyema kuliko nini? Ibada. Kabla ufanye kitu mbele za Mungu, unaifanya kwa kutii. Haleluya. Naomba mnisikize tafadhali. Mostly wale pia mko katika familia na mko katika ndoa. Haleluya. Si neno la Bwana linasema tutii wa mke tii bwana yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. I thank God maana nililelewa katika imani na mama moja wa imani mimi. Na yule mama alinilea katika imani wakati niliokoka. Kuna mambo mengi sana alinifundisha katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. One of them nilijifundisha na karakta yake yeye mwenyewe. Alikuwa pastor, lakini kuna wakati angekuwa anaenda kuhubiri, mume wake by then hakuwa ameokoka. Alisababisha mpaka mume wake aokoke. Wamama mlio hapa, nataka munisikize. Unaweza sababisha mume wako hata kama hajaokoka aokoke. Yule mama kile kilifanya asababishe mume wake aokoke, mume wake angekuja jioni akiwa mlevi. Akikuja akiwa mlevi, hangeenda mahali kabla ya kuomba mume wake nini? Ruhusa. So anaenda anamwambia, unakumbuka kesho bado ninaenda kuhubiri sijui Murang'a ama mahali fulani. Wakati mwingine mzee na ulevi wake anamwambia hauendi. Unasikia? Hii familia ni mimi nasemaga haufanyi nini? Let me tell you. Bwana yake akimwambia haendi, mahali alikuwa anaenda kuhubiri alikuwa anapiga simu, nimenyimwa nini? Can I tell you the truth? Yule mama alitii yule mke wake, mume wake, na baadaye juu ya kutii kwa mama kulisababisha yule mume akaokoka. Haleluya! Kulisababisha yule mume akaokoka. Wamama mlio hapa, ukionyesha kutii kwa mume wako, utafanya hiyo familia yako isimame. Utafanya yule, can I tell you the truth? Kuja hapa, kuja hapa kidogo mama, nikusugue. Unaona huyu? Unaona huyu? Wengine ninawaambiaga nimeokoka. Mwenye anaweza sema vizuri kama nimeokoka ni huyu. Want to tell you the truth. Na hii ni vizuri sana kila mtu ajue mwenye ako na ndoa na familia hapa. Mwenye anaweza nitolea ushuhuda wangu vizuri ni huyu sina. Why? Kwa sababu mume wako na mke wako. Sasa nasema pande zote mbili. Mume wako na mke wako. Huyo mtu anaweza kukutolea ushuhuda umeokoka ama hujafanya nini? Maana huyu tuko na yeye kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Na sio hata kanisa inafananishwa na mke. Haleluya. Kwa sababu katika familia hapo ndipo tunatengenezeagwa. Katika familia. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu imagine, msikize sana wanandoa. Sijui leo kwa nini kashukua hii direction.
Lakini kuenda kuna watu nasaidia. Kuna watu utakuta na wameokoka na kanisani tuko na ushuhuda mzuri, lakini ile maneno unaongelesha mke wako nyumbani, halo, ile maneno unaongelesha mume wako nyumbani, Mungu atusaidie. Lakini leo hawajakuja. Uangalia jirani yako, uangalie kama wamekuja. Leo hawajakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaongea hawa hawajakuja. Leo hawako hapa. Haleluya. Ati hata mke wangu akiniona na hii mic, kwa moyo wake anasema na ndũngĩmuona. Na nĩguo hwaĩ anumĩte. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. We maintain salvation in our families. Mke wangu achukue na ushuhuda pasta wake ameokoka. Ya kwamba kando na kuwa pasta, jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikuwe na testimony nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa ndio unaona ya kwamba, nirudi sasa kwa maandiko yangu na kwa mafundisho yangu, kitu ambacho kilifanya asimuone Mungu, hakutii neno la Bwana, hakutii kusudi la Bwana, hakutii direction ya Mungu, hakutii Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Every time hautii neno la Bwana, kama hautii neno la Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Kama hautii neno la Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Elewa ya kwamba unajifungulia kutopelekana na neema ya Mungu. Obedient, obeying the voice of God, obeying the word of God. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Hallelujah. Ya mwisho, alienda kutafuta msaada kwa washawi. Hallelujah. Alienda kutafuta msaada kwa waganga. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, naomba unisikize. Mtu mwenye ako na msisimuko wa kutaka kwenda haraka, kuna hatari inakuwa kubwa sana mbele yake, kwa sababu kile anataka baraka sana kuliko Mungu. Hata hataki kujua sitatoka wapi, hata hataki kujua huyo muujiza utatoka wapi. Hivi ndivyo moyo wa Saul ulikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo wa Saul ulitaka sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa so much addicted. Na abarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Alitaka sana resort. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, naomba mnisikize sana. Mungu anisaidie na Mungu na akusaidie. Oh, haleluya. Ya kwamba tuishi kumtegemea Bwana. Elijah akakutana na watu wakiwa wametumwa na mfalme wakienda kuangalia habari huko nje. Elijah aliwauliza nini? Is there no God in Israel? Ili muende mkatafute kwa Wamidiani kuhusu kifo ama uponyaji wa mfalme. Akawaambia rudini na mumwambie atafanya nini? Wapendwa, kuna jambo ninajiombea, kuna jambo ninakuombea. Na hii ni shida imeingia mpaka makanisani, wapendwa. Watu wanataka sana waone miracles. Hawataki kujua zinatoka wapi. Wapendwa, kama Mungu hajafanya kitu kwa hii madhabahu, usiwahi toa ushuhuda Mungu amefanya. Let us not help God. Let us not help God. Wapendwa, kwa makanisa kumejaa shuhuda za uongo, shuhuda ambazo sio za ukweli, kwa sababu watu wanatafuta risoti sana, na pia mapasta wanashoshea mtu ashuhudie. Hata pengine wanajua mambo mengine ni kutrain watu waseme. Kama Mungu hajatenda, hajatenda, na akitenda, hata mwenye haoni atajua Bwana ametenda. Tuko katika ulimwengu ambao umejaa kutaka resort, na kwa sababu ya vile watu wanataka Na wapendwa, mnisikize vizuri sana. Hii ni shida na imejaa. Halo, imejaa mpaka makanisani. Siwezi aibika nikisema kwa haya madhabahu kuna makanisa mingi sana na mnaona watu wanafurika. Na sasa nataka nikwambie ukweli, sio Mungu anafanya kazi katika zile madhabahu. Sio Mungu anafanya kazi katika ile madhabahu. But the problem is, I think katika kitabu cha Timotheo wa pili, sijui kama unaweza niangalilia. Timotheo wa pili sijui 3 hapo. Ati kuna wakati utakuja watu watageukia injili ya ukweli, watajitafutia walimu, watajitafutia wale wanawaambia kile wanataka kufanya nini. Wakati ndio huu na umefika, watu wanajitafutia walimu, watu ambao watawaambia kile wanataka kusikia. Yaani imefika mahali kanisa watu hawataki kukorektiwa, hawataki kuelekezwa, hawataki kukemewa. Injili ambao wanataka tu ni toa ubarikiwe, utaendesha gari, wapendwa, hakuna mahali hiyo injili na kupeleka bila utakatifu. For without righteousness, without holiness, no man shall see God. I think in Timotheo wa pili 4 hapo utaona hiyo maandiko, na kama umeiona nisomee. Sema unasoma wapi?
Ni Second Timothy 3 from verse 1 inasema, "But mark this, there will be a terrible times."
Rudia, rudia tena, watu hawajasikia.
Second Timothy 3 from verse 1 inasema, "But mark this, there will be a terrible times in the last days. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal, no lovers of good, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasures than lovers of God, having form of godliness, but denies its power. Have nothing to do with such people. They are the kind whom worm their way into homes and gain control over gullible women who are loaded down with sins and are swayed by all kind of evil desires."
Ile laini nataka sana ni hiyo inasema watajitafutia wachungaji.
Okay. Ni 2 Timothy 4 verse 3 says, "For time will come when people will not put up with the sound doctrine, instead to suit their own desires.
To suit their own desire.
They will gather round them great number of teachers to say what their itching ears want to hear."
God bless you. Kuna wakati utafika watu hawatakubali kusikia injili ya ukweli. Watajitafutia walimu, watajitafutia watu wenye wanawaambia kile wanataka kuambiwa. Wapendwa, time is now. Hallelujah. Time is now. Ambapo sio wengi unaweza kemea, sio wengi unaweza warudi, wanataka kuambiwa kile wanataka kufanya nini? Kusikia. Wapendwa, wapendwa, Biblia inasema neno la Bwana lafaa katika mafundisho, lafaa katika kukemea, lafaa katika kurekebisha. Ukiona ya kwamba you don't fit kwa hii mambo yote, question mark. Wapendwa, Bwana atusaidie sana. Bwana anisaidie sana, kwa sababu hii njia ya shortcut itamaliza wengi. Kabla ya kupeleka kichwa yako uwekelewe mkono mahali, jiulize maswali mingi sana. Who am I surrendering to? Ni nani huyu? Haleluya. Hapa hapa tu kanisani kuna mshirika moja tu wangu alienda eneo tu ya Dandora mahali fulani, na nadhani hata huenda wako hapa kanisani ya Cyprus. Kaombewa, kuombewa, alipoenda nyumbani jioni hiyo, kuliko atoke na neema, alitoka na mapepo.
Haleluya. Na hiyo sasa nikashindwa, so and so ako wapi? Na hata hakuwa ameniambia. Najua hata safari zingine mnatuambia washirika mnaenda, ni Mungu tu anajua. Musa, angalia hiyo jirani yako, niambie kama anakaa suspicious. Haleluya, Mungu tu anajua. So kumbe alienda tu mahali na akafanya nini? Lakini alipoombewa jioni kurudi, kuliko arudi na baraka, alirudi na nini? Na mapepo. Mimi napigiwa usiku na bwana yake, Pastor, yo kuja tu kwa nyumba. Nikamuuliza kwanza ni nini shida, ni nini? Akaniambia pastor, kwanza kuja, kwanza kuja tuongeage ukiwa huku. Suri ni ya kwamba mimi niko na neema, hata uniite saa 8 utaniona tu kwako. Kwake tu. Nilipofika nilikuta mama amefungiliwa kwa kikigi na kamba. Nikamuuliza, jameni, mama umefungilia kwa kikigi kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Mama umefungilia kwa kikigi kwa nini? Haleluya. Akaniambia ya kwamba pastor, kuna mahali tulienda. Na mahali tulienda tukaambiwa tufanye nini? Tuombewe. Sisi kurudi hapa jioni, mama amekuwa wazimu. Bwana Yesu apewe sifa. So nikamwambia mfungue. Akaniambia hapana, pastor huyo hatuwezi kukua, huyo atatuchapa. Unajua vile amenifanya? Unajua aliniambia alienda kumwambia toka. Unajua? Kaniambia si ninaona tu mnasema toka, hata wairudi. Ile alipatana nayo. Alipatana mpaka nikimwambia mfungue. Ananiambia hapana pastor, huyo hatuwezi fungua. Muombee akiwa amefungwa hapo. Kamwambia hapana, siwezi muombea kama amefungwa. Mfungue kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. So nilipomuombea mama akarudi sawa, mpaka siku ya leo mama ako sawa. Lakini nini nataka nikwambie? Elewa ni shida, alienda mahali kwa nini? Kwa madhabahu. Kabla uende mahala popote. Sitaki niseme tu ni mimi nahubiri injili ya ukweli. Hiyo nayo sitaki niseme hivyo. Ni ukweli, kuna mapasta wengi sana wa ukweli. Lakini kile nataka niseme ni ya kwamba kuna udanganyifu mwingi sana umejitokeza siku hizi. Haleluya. Na hizi injili ambao unaona Saulo alienda kutafuta ziko tena kwa wingi. Shoes, shoes, shoes ni nani unawempatia kichwa chako akuwekelewe mkono? Kuwa ni mtu unajua testimony yake. Kuwa ni mtu unajua. Bwana Yesu apewe sifa. Sio tu kusikia kila mtu unakimbia. Praise be to the name of the living God. Unaweza jikuta katika shida. Tukimalizia pale mahali tu tulikuwa tumeanzia, ndio nataka tumalizie mstari wa 14, First Chronicles mstari wa 14. Inasema nini? First Chronicles 10 mstari wake wa 14.
Inasema asiulize Bwana, asiulize kwa Bwana, kwa hiyo akamuua na ufalme ukageuziwa. Akasema asiulize kwa Bwana.
Anzia tu 13 ili mwenye alikuwa aweze kuelewa.
Ni Mambo ya Nyakati ya Kwanza mlango wake wa 10 mstari wa 13. Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, na tena kwa kukata shauri kwa wenye pepo na watambuzi aulize kwake. 14 asiulize kwa Bwana. Kwa hiyo
Simama kidogo hapo. Asiulize kwa Bwana. Elewa ya kwamba majibu yake ilikuwa kama angeuliza kwa Bwana. Ni wewe naongea na wewe, majibu yako iko na Bwana.
Haleluya.
Majibu ya hiyo ndoa iko na Bwana.
Amen.
Asikiza hapa, si ya kwamba Bwana hangemsaidia, ni yeye hakuuliza kwa Bwana.
Amen.
Wapendwa, kama kuna ombi ninajiombea, wacha niishi kuuliza kwa Bwana.
Amen.
Hebu malizia.
Kwa hiyo akamuua na ufalme akamgeuzia Daudi mwana wa Yese.
Wapendwa, kuna ombi nataka tujiombee. Kama Kuna baraka yetu Bwana imedivertiwa katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Wakati hii ikitendeka, hata Daudi mwenyewe hakuwa amezaliwa. Daudi mwenyewe hii ikitendeka hakuwa amezaliwa. Lakini naomba unisikize. Akawa kwa kiti na akawa bado kwa ufalme. Kuwa kwa kiti na kuwa kwa ufalme sio kumaanisha uko kwa kusudi la Bwana. Kuwa nimeshika hii mic sio kumaanisha niko kwa kusudi la Bwana. Hapo Biblia inasema ya kwamba the gifts and calling are without repentance. Usiangalie kile unafanya kwanza. Kitu cha kwanza ninafaa kujiuliza na unafaa kujiuliza, Bwana, niko kwa mapenzi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wengi sana na wako kwa madhabahu, ni wengi sana na wanaitwa waimbaji, ni wengi sana na wanaitwa majina, lakini waliwashana na Mungu kitambo. Matiganire na Ngai tene muno. Na ni kweli hata katika mioyo yenu unakuta mtu anajua niliwashana na nani. Unajua kuna watu watatu huwezi danganya. Wa kwanza Mungu, wa pili wewe, wa tatu shetani. Those three people you cannot lie to them. And whatever you are confessing, hao watu watatu ndio wako na ushuhuda wako kabisa na wa wokovu wako. Siku ya leo ningetaka tumulilie Bwana. Tumwambie Bwana, kama kuna ombi ninajiombea, nisije nikaondoka kwa njia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nisije nikafanyika kuwa impatient. Maana kile kilianzia kuleta shida kwa maisha ya Saul ni wakati alikuwa mtu mwenye hana utulivu. Haleluya. Hawezi tulia, hawezi kojea. Halo, anataka mambo ya haraka haraka. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema kwa maana hakuuliza Bwana. In another word, Mungu alikuwa tayari kumjibu. Biblia inasema Mungu wetu ni wa rehema. Kumbuka Daudi hata kama alikuwa amekosea, alikuwa amesema nianguke kwa mikono ya nani? Tofauti na Saul. Saul alipofanya makosa, he justified himself. David pleaded for mercy. Simama na miguu yako. Thank you, Holy Spirit of God. Siku ya leo ningetaka tukamwambie Bwana. Tukiwa Bwana, kuna mambo na njia umeona tumeshukuru. Inaweza fanya tusipokee kibali na neema yako. Tumekuja Bwana ili ukaturejeshe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuja Bwana ili ukaturejeshe. Oh, haleluya. Nataka tulilie mioyo yetu. Nataka tulilie mioyo yetu. Let us not get use of God. Let us not get use of God. Acha tusizoee. Tusizoee, tusizoee, isifike mahali ifike kumtumikia Mungu ni kawaida. Tikule nje naweza ongea chochote, naweza treat my wife anyhow, na ati my wife anaweza ni treat anyhow, anaweza niongelesha anyhow, na bado niko na ushuhuda mrefu. Na ninaumiza mke wangu moyo, ninaumiza mume wangu moyo. Wapendwa, nataka tuanzie hapo, tuanzie kutubu. Sijui kwa nini nasikia nirudie hii, na ninataka nirudie, maana nikiisikia katika moyo wangu siwezi ifungia. Huenda hapa kuna watu wako ndani ya nyumba na unajua umeumiza mke wako, unajua umeumiza moyo wake, unajua umeumiza mume wako, unajua kuna mambo umemwambia. Nataka ujipeleke mbele za Bwana. Ukisikia kitu Bwana anaweka katika moyo wangu, kuna mtu ninasaidia, nataka umwambie Bwana, Nimekubali, nimekubali, nimekosea binti ya wako, nimekuja kukuomba msamaha. Nimekosea binti wako, nimekuja kukuomba msamaha katika jina kuu la Yesu. Lebo sheka na baba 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 yanda rabo sheke lebo yanda reba baba yanda rabo sheke lebo yanda lebo sheka rabo yanda. Mwambie Bwana, nipe utulivu ndani yako, nipe utulivu ndani yako, nipe utulivu ndani yako, nipe utulivu ndani yako. Wapendwa, watu wengi wamekosa utulivu, na kukosa utulivu kumesababisha kwenda kutafuta msaada penye hapafai, kwa sababu unataka kufanana na so and so, unataka uonekane unaendesha kama so and so, unataka uonekane kuna mambo unafanya. Lakini siku ya leo nataka tukamwambie Bwana, ninaomba unipe utulivu, nipe utulivu Bwana. Wakati wako ndio wakati unafaa, wakati wako ndio wakati unaofaa. God time is always the best. God time is always the best. God time is always the best. Wakati wa Mungu ndio wakati unaofaa. Wakati wa Mungu ndio wakati unaofaa. Katika jina kuu la Yesu, mwambie Bwana, nataka niende kwa majira yako. Hata kama nitajenga, nijenge kwa majira yako. Hata kama nitaendesha, niendeshe kwa majira yako. Chochote kile nitafanya katika maisha yangu, nisifanye nje ya majira yako. Katika jina kuu la Yesu, nipe utulivu, nipe amani, nipe utulivu, nipe amani, nipe utulivu. Nimekataa kuishi maisha ya kukimbizana na watu, nimekataa kuishi maisha ya kukimbizana na marafiki, nimekataa kuishi maisha ya kukimbizana na hali, katika jina kuu la Yesu. Oh my God and my Father, nipe utulivu Bwana, nipe utulivu Bwana, nipe utulivu Bwana. Naombea kanisa utulivu, naombea familia utulivu. Hizi familia siwe na amani, hizi familia siwe na utulivu. Ndahoera mĩciĩ no Ngai, ninaombea hizi familia, ninaombea hizi familia ili siwe na utulivu, siwe na utulivu, siwe na utulivu, siwe na utulivu. Zile familia hazikukuwa na amani hapa, ninazitabiria utulivu, ninazitabiria amani kutoka hapa kwenda mbele. Ninaombea hizi familia siwe na utulivu, siwe na amani katika jina kuu la Yesu. Lebo sheka na baba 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 yanda rabo sheke lebo yanda. Amelaaniwa ategemeaye mwanadamu. Mwambie Bwana, chochote utalete kwa mikono yangu, nimekataa kutegemea, nimekataa kutegemea biashara, nimekataa kutegemea kazi za mikono yangu, nimekataa, nimekataa, ninaamua kukutegemea Bwana. Oh my God, my Father, kuna watu ulilete katika maisha ya Saul ambao ulikuwa umewaguza mioyo, waje wasimame na Saul, lakini Biblia inasema moyo wa Saulo ukaondoka kwako ukashikana na marafiki. Siku ya leo Bwana wa mabwana, wale wote utatuma kwa maisha yangu, nisaidie Bwana wa mabwana, nisije nikawafanya tegemeo. Baba, baki kuwa tegemeo. Wewe ndiyo tegemeo ya hii huduma, wewe ndiyo tegemeo ya familia yangu, wewe ndiyo tegemeo ya ndoa yangu, wewe ndiyo tegemeo ya watoto wangu, wewe ndiye tegemeo Bwana. I fix my eyes on Jesus. I fix my eyes on Jesus. Nimekataa kudivert macho yangu, nimekataa kudivert macho yangu kutoka kwako Bwana. Msaada wangu utatoka kwako, msaada wa familia yangu utatoka kwako, msaada wa mke wangu, wa watoto wangu utatoka kwako, katika jina la Yesu Kristo. Rabosheka rababababa yanda rabosheka lima yanda repepepepepepepe yanda rabosheke lebo yanda. Ategemeaye mwanadamu amelaaniwa, ategemeaye mwanadamu amelaaniwa. Wacha kutegemea hiyo biashara, sio hiyo biashara inakusustain, ni mkono wa Bwana. Hakuna hata customer moja una uwezo wa kujitolea kwa nyumba, ni Bwana anawaletaga, ni Bwana anawasukumaga. Zile vitu unauza, maduka Mingi inauza. Kwa nini utegemee watu? Kwa nini utegemee biashara? Inua macho yako, inua macho yako. Zaburi 121, Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana. Inua macho yako mpendwa, inua macho yako mpendwa, inua macho yako mpendwa, inua macho yako mpendwa, ambararia maitho maku, ũteithio wakwa rĩ no umire guoko-inĩ gwaku Ngai, ũteithio wa bamĩrĩ, ũteithio wa ciana, msaada wangu utatoka mikononi mwako, msaada wa washirika hawa utatoka mikononi mwako, msaada wa familia hizi utatoka mikononi mwako. Biblia inasema Saulo hakukuomba, Saulo hakukugeukia. Sisi tumeamua tutakugeukia wewe. Sisi tumeamua hatutaenda kutafuta nguvu zingine, hatutaenda kutafuta msaada mwingine. Tugweterera Ngai, tugweterera Ngai, tutangoja Mungu peke yake. Tumejiamulia, we will wait upon the Lord. Tumejiamulia, we will wait upon the Lord. Wale wanamungoja Bwana anafanya upya nguvu zao. Siku ya leo Bwana, renew our strength, renew our strength, renew our strength. Mahali tumeishiwa, tupe nguvu mpya. Mahali tumepungukiwa, tupe nguvu mpya. Renew our strength, O God. Renew our strength, O God. Renew our strength, O God. Leba araboshekeleboyanda lebashekalaboyanda, kama vile Daudi alikataliwa katika kampu ya Wagagi, kama vile Peter alikataliwa katika kampu ya wapinga Kristo. Ninajiombea na ninaombea hii kanisa na ninaombea msikizaji wangu, ikiwa kuna siku moja tunaweza jikuta katika kikao ambao hakifai, wacha kikatukatae, wacha kikakutukatae, wacha kitakatukatae, reke gĩgatũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cikaro citarĩ cia gũkũgocithia, cikaro itarĩ cia gũkwambararia, reke itũtahĩke, reke itahĩke atumia aitũ, reke itahĩke ciana citũ, reke itahĩke iko citũ. Anaraboshekeleboyanda, vikao ambao sio ya kukutukuza, nasema zitapike watoto wetu, zitapike wake zetu, zitapike waume wetu, vikao ambazo hazikuletei utukufu Bwana, vikao ambazo hazikuletei utukufu Bwana, vikao ambazo hazikuletei utukufu Bwana. Ninasema zitapike, zitapike watoto wetu, zitapike wake wetu. Biblia inasema Wagagi walisema hatuwezi enda na Daudi katika vita. Ninaomba siku ya leo, la ba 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 yanda rabo shekelebo yanda, every kamba, every kamba, every kamba ambao haimtukuzi Bwana, wacha itutapike, itapike washirika, itapike watu wetu, itapike wake na waume, itapike watoto wetu katika jina la Yesu. Tukataliwe katika vikao ambazo hazifai, tukataliwe katika vikao ambazo hazikuletei utukufu katika jina la Yesu Kristo. Labo sheka labo yanda, rebo sheka labo yanda. Father, we thank you. Father, we thank you. Ombi la mwisho, ombi la mwisho. Biblia inasema juu ya makosa haya nimegeuza ufalme, nimeupatiana kwa mikono ya Daudi. Wapendwa, ningetaka ukajiombee. Si Biblia inasema kuna uwezekano taji ya mtu ikapatiwe mtu mwingine. Oh my God. Oh my God. Imagine ati nihubiri hivi lakini taji yangu mara ya mwisho ipatiwe mtu mwingine. Ngai ndũkanetĩkĩre. Ningeomba nimalize vizuri. Naomba ujiombee.
Ni vibaya sana utuongoze hapa Sifa, lakini mwishowe taji yako ishie na mwingine kwa sababu ya kile ambao unajua katika moyo wako. Kwa nini tusililie mioyo yetu? Tumwambie Bwana, tunataka tumalize vyema. Neno la Bwana linasema ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Mwambie Bwana, nisaidie nisije nikakuzoea, nisije nikazoea kuwa kwa ibada, nisije nikazoea kuingia kwa ibada, nisije nikazoea kukuabudu, nisije nikazoea kuwa kwa uwepo wako. Anza kulilia moyo wako, anza kulilia moyo wako, anza kulilia moyo wako. Mwambie Bwana, ninaomba nimalize vizuri na wewe, nimalize na ushuhuda. Lepasheka raboyanda, taji yangu, taji yangu isije ikapewa mtu mwingine, taji yangu isije ikawekelewa kwa kichwa cha mtu mwingine. Rebasheka raboyanda, tuhundurire Mwathani, hundura Mwathani. Rebasheka raboyanda, turejeshe, turejeshe, turejeshe Bwana. Chochote kilikuwa diverted katika maisha yetu, naomba ukaturejeshe, naomba ukaturejeshe, naomba ukaturejeshe, naomba ukaturejeshe katika jina la Yesu. Turejeshe Bwana, turejeshe Bwana. Chochote kile kinaweza kuwa already kimekuwa diverted, kiondoke katika maisha yetu. Oh my God, my Father, you are God of restoration. Ile miaka ilikuliwa na nzige, kulingana na neno lako unasema unakuja kuilipa. Oh my God, my Father, miaka yote ilikuwa imekuliwa, nafasi zote zilikuwa zimeshukuliwa. Naomba ukaturejeshe Bwana, naomba ukaturejeshe Bwana. Restoration, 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 restoration of favor, restoration of breakthrough, restoration of favor, restoration of favor, restoration of breakthrough. Turejeshe Bwana, turejeshe Bwana, turejeshe Bwana. Rebo sheka rabo yanda, leba pa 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 yanda rabo sheke rebo yanda, lebo sheka rabo yanda. Father, we thank you. Father, we thank you. Simama na miguu yako. Asante Yesu. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Sema, Bwana wetu Yesu Kristo, nimesimama mbele zako, ninaomba msamaha nikiwa nimejiongoza kuliko niongozwe na neno lako. Ninaomba msamaha, naomba ukanirejeshe. Ninataka nikutii na nitii neno lako na nisivuke mipaka. Nipe utulivu, niwashe kujilinganisha na wengine. Nisaidie Bwana, nikugojee kwa wakati wako, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa wakati wako nitapokea baraka, nitapokea ushindi, nitapokea neema. Mahali ulisema nitafika, kwa wakati wako nitafika. Chochote ulisema nitapata, kwa wakati wako nitapata. Nisaidie Bwana kupelekana na wakati wako. Nimekataa shortcut kama vile Saulo alishukua shortcut, na nimeamua Bwana kukugoja wewe peke yako. Kutoka siku ya leo, baraka zote utalete kwa maisha yangu. Nisaidie Bwana, nisiziabudu, ubaki kuwa Mungu, ubaki kuwa Mungu. Kama kuna baraka yeyote ulikuwa umedivert kutoka kwa maisha yangu, irejeshe Bwana, maana nimekurudia. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Baba, kwa niaba ya kanisa na kwa niaba yangu, tunaomba msamaha Bwana, tunaomba ukaturejeshe Bwana. Biblia inasema Saul ni vile hakukuomba, ni vile hakukuangalia, ulikuwa tayari kumsaidia. Sisi Bwana tunasema kama tutakuja kusaidika, tutasaidiwa na wewe. Kama jamii zetu zitakuja kusaidika, zitasaidiwa na Bwana. Kukifika ya kwamba kuna baraka ambayo haijatoka kwako, washa hata isitufikie Bwana.
Kile tu kimetoka kwako ndio tutataka Bwana. Hatutataka majina ambayo haijatoka kwako. Kama tutakuja kuinuliwa, tutainuliwa na Jehova. Tumeamua kukungoja, tumeamua kukuangalia. Kusudi lako na maisha yetu wacha ikaweze kutimia. Kama kuna baraka yote ulikuwa umedivert kwa kanisa hii, ulikuwa umedivert kwa familia zetu, naomba sasa ikaturejee. Naomba hiyo baraka ikaturejee tena. Restoration power in the name of Jesus.
Amen.
Kama kuna yeyote alikuwa amepoteza nafasi yake, naomba ukamrejeshee Bwana. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Amen. Tunaweza keti. Tunaweza keti. Amen. Amen. Amen.